Pato munyumba nikisema kumbe nilikuwa naenda chukuna ile maani yenye natoshaka vivono na ile vivono na mafuta ya mbalika, nilikuwa naingia kupori mi peke. Nikaonaka mwanaume anakuya ananitokea iko na mpanga anatia kisu kulitako, akanibamia, nikaona akanipiga jido, nikaanguka chini. Kuanguka chini ukalalamika, nitakuchomeka hii kisu nyamanze, na tayari akanitosha kaleso. Nikasema pahali nikufe basi. Sali maliza yake mara pili mara pili, akasimama akapanda akaenda ng'ambo ya yulu, niko nakimbia, akaniacha pale, na mimi nikasimama nikarudia. Kufika mwingine nikaogopa kupasha, nikanyamaza. Njo vile sasa Baterisa alisemaka iko nasema vya vile, mimi nikamwambia Bateri nipataka kitendo hivi na hivi na hivi, wakanitendea hivi, naona mimi ndio tafuta. Na akasema sawa, tutaenda na kocha kaniandika pamoja na vingine.
Asante sana.
Watu tunatoka kupori ndio tukakutananaka tuna watu tu wanabeba silaha, hatujue kama ni wasilaha kama ni nini. Tu wanatuambia sehemu mpite hapo, na kwa hiyo wanatukalisha, tulikuwa karibu si wanawake wawili kilimani. Basi tunaweza kuko wenyewe wanataka tunyang'anya tu watunyanyasi, nasema mchague kukufa na kupona, tunataka pita na nyie. Basi ni mtu mweko na silaha hautakatala, ndio vile tukapataka ile shida vile. Me nikajikazaka nikaenda tukaenda kwa hospitali. Fika kwa hospitali tukapata madawa wakatutunza bien. Me sa mtu anavikumbuka, mtu anaenda sikia mwili ni haiendeki, na kwa sasa vile mtu anapata kizunguzungu mkichwa, akili haitatumika mzuri. Wakati yenyewe mtu uko maongezi sa vile pamoja na wengine utasikia iko bien, me mtu akishakala peka na vikumbuka tena, naona ni vitu vibaya sana.
Asante sana. Na nini naomba ufanye juu ile shida itoke?